Piga statue, inua mkono alafu cheza na mguu. Piga piga we, ukizungumzia moja kati ya kolabo kali sana kutoka 254 and 255, namaanisha Kenya pamoja na Tanzania, hawezi kuiacha kuizungumzia Statue. Na hii ngoma bwana ni moja kati ya ngoma kali sana, na hii bwana scenario yake jinsi ambavyo ilikuwa, nakumbuka Marioo alienda Kenya hapo katikati na akase, like, unajua kulikuwa na vitu vingi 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 sana ambavyo vilitokea baada ya Marioo kufika Kenya. Hakusema kwamba labda wanaenda kushoot video yao ya ngoma yao ya Statue, hakusema chochote Marioo. Yeye alichokifanya tu ni kwamba amefanya tour yake, amefanya media tour Kenya na akakabidhiwa pia na ubalozi, alipewa bendera ya Kenya, wakamwambia kwamba unaweza ukawa ni balozi mzuri wa Kenya popote kule ambako utakuwa unaenda. Yaani unajua kuna zile heshima ambazo Marioo alipewa, lakini bwana baadaye Septemba 27 mchizi akaamua kutoa ile official release kabisa ya ngoma ya Statue ambayo mle ndani kuna machali kibao, namzungumzia Fathermoh, Shanji, Saru na Motif, ambako ngoma ilifanya noma. Yaani unajua zile challenge TikTok kote huko ilichafua kinoma noma, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza video kutokea pande za YouTube ina views zaidi ya milioni 4 na ni ngoma kali ambayo pia Wakenya walikuwa wameshaanza kuisema like ngoma ni ya kwao kabla ya kujua. Unajua sometimes watu wanakuwaga huwa hawafuatilii vitu into details, yani wakiona tu kwamba kuna watu wao wameimba na nini, wakaanza kusema like yeah, Wakenya safari hii ndo tuko tu venye tumetengeneza ngoma kali, venye tumetengeneza ngoma noma. Lakini comments za Watanzania na wenyewe hatujapoa, yani kwenye comments tunawaambia mrudi tena YouTube kaangalie ni nani ambaye ana own ile ngoma, ngoma ni ya nani. Anyways, lakini Statue ndo hiyo, na safari ya Kenya ilisababisha Marioo akapata kolabo nyingi. Tuliona alikuwa studio session na Bien ambao pia ndo wametoa ngoma yao ambayo ipo kwenye album ya Marioo The Godson. Lakini sisi ambao tumeanza nayo kwa siku ya leo ni Statue na imetoka Septemba 27, 2024. Yes, na hii bwana ni Spotlight 24 Vibes.